Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro katika kuendeleza kuimarisha hali ya ulinzi na usalama kwa wananchi limeendelea kutoa elimu ya kuzuia na kutanzua uhalifu, lakini pia linawashikilia watu mbalimbali kwa makosa tofauti tofauti. Tarehe 25 mwezi wa 7 2023, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro liliwakamata watu wawili ambao ni Jackson Peter Mtangi miaka 35 pamoja na mwenzake anaitwa Jafari Fanikiwa Siwelo miaka 29, mfanyabiashara. Wote hawa ni wakazi wa eneo la Chinangali Dodoma, kwa kosa la kutorosha madini. Walikamatwa hawa wakiwa na viroba 8 vya mawe na viroba 24 vya mchanga vidhaniwayo ni madini, wakiyasafirisha kwa kutumia gari lenye namba za usajili T376 IQL aina ya Toyota Land Cruiser rangi nyeupe, mali ya kampuni ya Shela Beach Tours iliyopo Dar es Salaam katika barabara itokayo Morogoro kwenda Dodoma. Baada ya mahojiano, watuhumiwa hawa walieleza kuwa madini hayo waliyatoa kwa mtu mmoja wanamuita Lucas aliyopo kitongoji cha Ibondo, kijiji cha Mtega, kata ya Chanjale, tarafa ya Nongwe, wilaya ya Gairo. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro Julai 25, 2023 linamshikilia Abdul Hamisi Mzee miaka 15, mwanafunzi mkazi wa Bigwa kwa kosa la wizi wa mali zifuatazo: laptop mbili aina ya Apple na Toshiba, TV flat screen inchi 25 aina ya Samsung, radio mbili, begi lenye nguo mbalimbali, pasi ya umeme aina ya Panasonic, simu mbili aina ya Huawei na Tecno, saa ya mkononi, chaji za simu tano, spika ikiwa na spika moja ya sabuufa, flash mbili, USB 6, pochi mbili, moja ikiwa na kalamu pamoja na mikasi, vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 8. Katika mahojiano ya awali, mtuhumiwa Abdul amekiri kuiba mali hizo nyumbani kwa Anna Eliud Teleba miaka 30, mwalimu mkazi wa mtaa wa Bigwa hapa hapa Morogoro, Julai 23, 2023 baada ya kuvunja mlango wa nyumba yake. Aidha, mwalimu Anna amevitambua vitu vyote na hatua zaidi za kisheria zinafuatwa ikiwa ni pamoja na